Yeah. Yeah. Ooh. Ay, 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 bima. Oh, bima, bima. Yeah. Ziko bima nyingi duniani, bima ya maisha, bima ya gari, nyumba, hata na afya. Lakini hizo zote bima si kitu. Kuna bima moja hiyo kikata hautajuta, ni bima ya uhakika wa kudumu, maisha ya milele na mibaraka, haina longo longo kwenye kufata madai, yeah. Maana yote alimaliza mwenye bima ni Yesu. Kata bima leo leo leo, kwa wokovu mpokee Yesu leo, uwe salama. Bima, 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 bima ya uhakika, bima ya wokovu ni lazima, ni lazima, bima ya wokovu ili uwe salama ndugu, bima ya wokovu, oh, ni lazima, yeah. Bima ya wokovu, bima, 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 bima ya wokovu ni hakika, yeah. Bima ya wokovu. Oh, bima. Na mkataba wake ni kumpokea Yesu Mwokozi aliyesulubishwa pale msalabani. Yote alikwisha, aliyamaliza, vifungo vyote vya kuzimu aliviondoa, na ukimpokea utaupata uzima wa milele usioharibika, tena takufanya uwe wake mwana, ufae kwa ufalme ujao. Yani bima, bima ya wokovu ni lazima, ni lazima, ya wokovu ili uwe salama ndugu, bima ya wokovu, oh, ni lazima, yeah. Bima ya wokovu, bima, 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 bima ya wokovu ni hakika, yeah. Bima ya wokovu. Prof.Ussy Charugamba waambie, Rafiki Fedi Masho wa Yesu waambie bima.
Ili kupokea wokovu na bima ni lazima kuamini moyoni kuwa Yesu alikufa na siku ya tatu akafufuka. Kwa kufanya hivyo unapata haki. Pia mkiri Yesu kwa kinywa chako kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa jinsi hiyo unapokea wokovu. Kwa njia hii unatoka mautini na kuingia kwenye uzima wa milele, na siku ya mbeleni utauona uzuri wa Mungu, kwani Mungu amesema ni heri wenye moyo safi, maana hao watamuona yeye.
Bima, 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 bima ya uhakika, bima ya wokovu ni lazima, ni lazima, bima ya wokovu ili uwe salama ndugu, bima ya wokovu, oh, ni lazima, yeah. Bima ya wokovu, bima, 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 bima,